Bwana Yesu wasifiwe. Mimi naitwa Bernard Moses. Karibu sana kwenye somo hili la leo nimekuandalia wewe unayenisikiliza na kunitazama kupitia channel hii ya Nuru Media Online. Mungu akubariki popote ulipo. Leo nilitaka tuongelee swala la chakula. Chakula ni kitu muhimu sana. Lakini pia kumekuwa na mafundisho mbalimbali yanayohusiana na chakula. Watu wamekuwa wakiwahukumu watu wengine kwa aina ya chakula wanachokitumia. Kama kwa mfano, kuna watu wanatumia nguruwe na wengine hawatumii kabisa. Kuna watu wanatumia kambale na wengine hawatumii kabisa. Kuna watu ambao wanatumia sungura na wengine hawatumii kabisa. Alkadhalika na vyakula vingine vingi ambavyo sikuvitaja hapa. Lakini sasa maandiko matakatifu ndo yatatatua haya mambo yote, kwa sababu sisi kiongozi wa maisha yetu ni Roho Mtakatifu, na Roho alijifunua kwa watu waliowakusudia, akawatakasa mwenyewe, akawapa amri ya kuandika amri zake yeye Roho alizozikusudia, ili vizazi vitakavyokuja baadaye vije kuendana ama kutembea katika mwongozo ambao Roho alikwisha kuwaongoza watakatifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tusome wote katika kitabu kile cha Luka sura ya 10 mstari wake ni wa 8. Hapa ni Yesu mwenyewe anayeongea. Yesu anawaambia nini wanafunzi wake kwa habari hii ya vyakula? Yesu anasema, na mji wowote mtakaoingia wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekwavyo mbele yenu. Hapa hajawaonya kwamba watakapokaribishwa wakiwekewa vyakula waulize ni chakula gani hiki, lakini anawaamuru ya kwamba endapo hao watu wakiwakaribisha ni saini ya upendo, vileni vyakula vyote watakavyoviweka mbele yenu. Maanake ni kwamba kama kungalikuwa na vyakula ambavyo vingeweza kuzuia wokovu wa mtu ama kumfanya mtu aende motoni ama mtu kula hicho chakula na kutenda dhambi, basi angaliwaambia ili msiwe najisi, angalieni chakula mkikaribishwa huko mnapoelekea. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Wakolosai sura ile ya 2 mstari wa 19, andiko hili ni muhimu sana na pia linazungumzia habari ya chakula, kwa sababu sisi wa Kristo, wanafunzi wa Kristo, watoto wa Mungu, mwongozo wetu ni Biblia, ikiwa ndiyo neno la Mungu aliye hai. Maandiko yanasema kwamba basi mtu asiwahukumu nyinyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Wanaoambiwa hapa ni Wakristo, kwa sababu wapagani wasiojua neno la Mungu ndo wepesi kuwahukumu watu wa Mungu, wakiwa wanajidai wao kutembea na neno, lakini hawana ufunuo na pia hawaijui siri ya kiungu kwa sababu hawana tafsiri ya kweli. Lakini maandiko yanasema kwamba tusihukumiwe na wapagani wa namna hii kwa sababu ya chakula, vinywaji, Sabato au mwandamo wa mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Na pia tutakuja kuzungumzia kuhusiana na swala zima la Sabato. Kuna watu pia ambao wanawahukumu watu juu ya Sabato, hawajui nini maana ya Sabato. Lakini maandiko yanasema tusihukumiwe kwa sababu ya vitu hivi. Mwongozo sasa wa Roho, kwa sababu Roho ndo kila kitu. Somo hili litatuongoza na kuwa na mitazamo ambayo inatoka kwa Mungu na wala si kwa wanadamu. Kuna tahadhari hapa. Ningependa tusome wote kwa pamoja. Ninapoandika ama kutoa maandiko ni ili wewe uliyekuwepo nyumbani upate kusoma peke yako na kufuatilia kweli kama ni Mungu ndiye amezungumza ama mawazo ya mwanadamu binafsi. Maandiko yanasema kwamba kitabu kile ni cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 9. Maandiko yanasema kwamba msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine nyingine na ya kigeni, maana ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema, wala si kwa vyakula. Maandiko yanasema ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema, wala si kwa vyakula.
Manake ni kwamba moyo hauwezi kufanywa imara kwa vyakula, bali kwa neema, na neema hiyo inatokana na Mungu mwenyewe. Lakini wako watu ambao wanadhani kwamba moyo unafanywa imara kwa vyakula. Ni watu ambao hawana ufunuo juu ya neno la kweli, hawana ufunuo juu ya Mungu aliye hai, hawana ufunuo juu ya neno la uzima. Maandiko anasema msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine nyingine. Hayo mafundisho ya namna nyingine nyingine ni mafundisho gani? Maandiko anasema na ya kigeni. Kuna mafundisho mengine ambayo ni ya kigeni. Manake ni kwamba haya ya kigeni hayatoki katika ufalme wa Mungu. Maana ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema, wala si kwa vyakula ambavyo wao walikwenda navyo hawakupata faida. Kuna watu ambao walichukuliwa na mafundisho ya vyakula, lakini maandiko anasema kwamba haya mafundisho hayakuwapa faida yoyote. Chakula hakiwezi kumfanya mtu kuwa najisi kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Tusome Biblia. Roho ndiyo kiongozi wa maisha yetu. Ukisoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ile ni ya 4 mstari wake ni wa kwanza mpaka 5. Maandiko anasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuwaamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokewa kwa shukrani, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Sisi Wakristo tuna desturi na kanuni moja ambayo baba yetu alitufundisha, tunapotaka kula lazima tuombe. Kwa hiyo hata kama chakula kilikuwa sio safi, kina sumu, kina nini, Mungu anakitakasa kile chakula. Kwa hiyo maombi yanatakasa chakula. Maandiko yanasema kwamba wakati wa mwisho kutatokea mafundisho ya namna nyingine ambayo hayo mafundisho yatawazuia watu wengine kuoa na kuwaambia watu wengine wajiepushe na chakula ambacho Mungu mwenyewe alikitakasa, kwa sababu aliviumba vyakula vyote ili mwanadamu apate kujisaidia katika dunia hii. Hivyo mpenzi mtazamaji, popote ulipo, ninakuambia mtu asije akakuchanganya akakuambia kwamba chakula hichi ni najisi, usile, utaenda motoni. Mwambie nipe maandiko, na alafu isitoshe mpe orodha ya maandiko haya ambayo nimekutajia hapa. Mafundisho ya namna nyingi yapo. Kama wewe kwa mfano unatumia nguruwe alafu mwili wako labda unajisikia vibaya ama unajaliwa na gesi tumboni, isiyo sababu ya kuambia watu wengine kwamba nguruwe ni dhambi. Ama labda ukila ng'ombe, sawa, mwili wako unakuwa una reflect vibaya, isiyo sababu ya kuwaambia watu wengine kwamba ng'ombe ni dhambi. Penzi mtazamaji, kwa sababu zako binafsi usizilete kwenye mambo ya kimungu, usizilete wala usichanganye, kwa sababu mambo ya kimungu Mungu mwenyewe kayapangilia vizuri. Imani yetu ni imani safi ambayo haiwezi kutukosesha kitu kilichokuwa chema kwenye maisha yetu, kwa sababu kila alichokiumba Mungu tunakisherekea, ambacho Mungu ametuambia tule, tunakula tukiwa tunamtukuza Mungu katika maombi, katika kushiba, katika kuridhisha nafsi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu kile cha Marko sura ya 7 mstari wake ni wa 18 mpaka 23, namalizia na andiko hili. Yesu anawafundisha wanafunzi wake juu ya matumizi ya vitu, juu ya vyakula, kwamba kile ambacho mtu anachokula, sawa, hakiwezi kumtia unajisi kwa sababu kinakwenda tumboni na kina mahala pa kutokea. Lakini kinachotoka moyoni mwake ndicho kinachoweza kumtia unajisi, kwa sababu kinachotoka moyoni ni mawazo mabaya, udhalimu, uongo, uasherati, unafiki, uchonganishi. Hayo mambo ndo yanatoka moyoni, na hayo ndo yanayoweza kumtia mtu unajisi, kwa sababu mtu akifa roho yake ndo itakayookolewa na wala sio mwili, kwa sababu mwili Utarudi katika uhalisia wake wa mavumbi, kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, Mungu kutengeneza mwili alitumia madini ya mavumbi, alitumia ardhi kwa ajili ya kutengeneza mwili. Hivyo mtu akifa, ardhi inachukua kilichokuwa cha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema kwamba akawaambia Yesu, hata nyinyi hamna akili? Amfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi, kwa sababu hakimwingii moyoni, ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uaji, uzushi, sawa, tamaa mbaya, ukorofi, ila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Hayo ndo yanayoweza kumtia mtu unajisi. Maandiko anasema vyakula vyote alivitakasa. Je, nguruwe sio chakula? Kambale sio chakula? Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kuwa makini na mafundisho ya kishetani. Nadhani watu ambao hawakuitwa kwa ajili ya kufundisha neno la Mungu wako wengi kwa ajili ya kupoteza nafsi za watu, lakini sisi hatuwezi kupotea kwa sababu Biblia ndiyo mwongozo. Sisi ni kama wanafunzi wa Beroya. Endapo mtu atazungumza jambo, tutamuuliza imeandikwa wapi, kwa sababu maandiko ndiyo msingi wa imani yetu. Bwana Yesu asifiwe, akubariki popote ulipo. Nitakuja na sehemu ya pili kwa ajili ya kuchimbua kiundani. Ubarikiwe popote ulipo. Mimi naitwa Bernard Moses.